Inayoleta mapinduzi. Wakati mwingine hugharimu hata kuteseka. Maana wakati mwingine baada ya kuwa tumeokoka, shetani anatuingizia mawazo, ni kama tumekosea mlango, ni kama tumekosea kumwabudu Mungu, ni kama vile matatizo yanapokuja yanataka yalete sura ya kushindwa shindwa hivi, ni kama Mungu wetu hawezi kutupeleka mbali. Shetani anaweka wigo wa majaribu, vita, dhiki, unapitia mambo fulani ambayo yanataka yawe kama belia ya kuvuka kwenye maisha. Sikiliza nikwambie, Mungu wetu yupo kazini. Wakati mwingine ni kweli unapitia mateso, una mtaji usiokuwa kwa miaka mingi, unazidi kudumaa. Kila unapowaza nitapanda, unahisi ni vile bado unashuka. Yule mume ambaye bado anakutesa mpaka sasa, humkini hata unawaza mpeane taraka tu, na unahisi niliolewa kwa bahati mbaya. Sikiliza asubuhi ya leo, haukuolewa kwa bahati mbaya wala haukuoa kwa bahati mbaya. Iwe ni matatizo unapambana nayo ya kibiashara, iwe ni janga lolote la kiafya unapita nalo, iwe ni jaribu lolote ambalo wewe unapita nalo, siku ya leo Mungu amenipa neno la tumaini kwako ya kwamba usiogope unachopitia, maana Mungu anahitaji watu ambao wanaamua kumwangalia yeye, na kisha wanapomtegemea yeye, ni Mungu asiyepindisha pindisha mambo, huleta ushindi wakati wanadhani wanasherehekea. Unajua wakati mwingine shetani na mapepo yake huanza kufanya sherehe, wanakaa vikao na kusema tunaenda kushangilia kwa ajili ya fulani, lazima ataondoka kazini. Wanaosema utaondoka wanaondoka wao, maana simba wa kabila la Yuda ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, asiyeshindwa, Yesu mwaminifu. Piga kelele haleluya. Huenda wakati mwingine Biblia inasema huenda hata shetani alienda kufanya sherehe. Unajua kuna wakati adui hupendaga kufanya sherehe, na anapenda unapopitia kama mapito mapito yale, anasema hapa tunafanya na sherehe. Na huenda siku ile wakati Yesu hata kama yupo msalabani, lakini ametoa roho yake, lakini huenda kuna sherehe zilikuwa zinaendelea kuzimu. Biblia inaniambia kwamba Yesu alipokufa akazikwa. Alipozikwa, Biblia inaniambia kwamba akaenda mpaka kuzimu. Inawezekana pale kuzimu kuna sherehe zilikuwa zinaendelea, sherehe zinazosema tumemuweza yule jamaa aliyekuwa anajiona mjanja, ametufukuza fukuza, tunakaa kwenye mili ya watu, sasa ametufukuza fukuza, yatosha, maana tumemuondosha, hayupo tena. Yule shetani akiwa kule kuzimu kwenye giza nene, anasherehekea na majini yake na mapepo yake. Hajui kama alikuwa anakosea kumfanya Yesu aende msalabani. Hajui kama alikuwa anakosea, ni kama alikuwa anampromote, anamsogeza kwenye utukufu mkuu zaidi. Nataka nikwambie ya kwamba Biblia inaniambia kwamba shetani akiwa pale na mapepo yake, akashangaa mwanaume simba wa kabila la Yuda akaingia ndani ya giza nene, mwanga mkali ukawaka kwenye chumba. Mwanaume anaambiwa, sikiliza, nipe funguo za mauti, za mateso ya wanadamu ulizokuwa unawatesa nazo. Mwanaume Yesu Kristo aliingia mpaka kuzimu, akanyang'anya funguo za mauti, funguo za mateso, funguo za kuonewa, funguo za magonjwa, funguo za kujihurumia hurumia, funguo za kuonekana wewe unanyanyasika, za kuonewa onewa, kuinamishwa inamishwa kazini, unaonekana kama haufaifai hivi. Kupitia Yesu Kristo aliye hai, yeye alinyang'anya funguo. Nasema alinyang'anya funguo za mauti, funguo za mateso, Yesu alizibeba. Piga kelele za ushindi. Yesu Kristo yu hai tena, yu hai tena, yu hai tena. Ushindi ni wa Bwana. Haleluya. Yesu Kristo alichukua ushindi, tukapata utukufu ambao si wa kawaida hata leo. Shadraka, Meshaki na Abednego wao walimtegemea Mungu hata mwisho wao ni watu wanaotoka kwenye tanuru la moto, ni watu ambao wanashuhudia. Wale maaskari wamekaa pale, wamewabeba mkuku mkuku, wanataka watupe ndani ya tanuru la moto, lakini wanaoteketea ni wale maaskari. Wana wa Mungu hawateketei, wana wa Mungu hawaumizwi, wana wa Mungu usiwapitia. Hata kama unapitia mateso, lakini yale mateso yanakuandalia ushuhuda ambao shetani atakuja ashuhudie akisema tulidhani ataolewa, tunashuhudia anaolewa. Haijalishi miaka unayopita nayo, wewe ni Wanakaa upande wa Bwana na Mungu anahusika na maisha yao. Iko saa yako ya kunyata, iko saa yako ya ubora. Nasema yuko Mungu anayebadilisha majira ya mtu. Haleluya, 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 haleluya. Nataka kuona watu wanaoelewa na kumsherehekea Yesu katika maisha ya ushindi. Piga kelele, haleluya. Wengi siku zetu hawapo tayari kupita kwenye mapito. Wakati mwingine tumejaribu kidogo tu tunakupiga chini. Yaani wakati mwingine mpaka nashangaa hata makanisa ya leo, wakati mwingine sisi ni wa Pentekoste tunafahamu Mungu anakujua vile ulivyo. Simama kwa zamu yako, jielekeze kumtegemea Mungu. Jua Mungu unayemtegemea hahitaji michanganyo. Hata kama haujaolewa una miaka mingi, haujaoa una miaka mingi, inawezekana ni mwanaume unakataliwa. Unajua tuna wanaume leo mpaka anakataliwa na mchumba. Ameomba Mungu mpaka amekaa hapo anasema sasa nimepeleka na maombi kwa wazee wa kanisa, sasa niko hapa nasubilishia, naangalia yule wa kwanza naye ameniweka nje, nimeenda wa pili naye ameniweka nje. Ni kama jamaa amekata tamaa, anataka aanze kuangalia viruka njia huko nje. Nasema endelea kumwangalia Bwana, wa kwako anakuja. Sikiliza, yuko Mungu anayebadilisha majira. Haya ni majira tu unapitia, lakini Mungu anaitengeneza imani yako. Kuna wakati Mungu anataka aifue imani ya mtu, aifue imani ya mtu, aitengeneze ikae sawa sawa. Wakati mwingine majaribu ambayo tunapitia, Mungu anatuandalia ushuhuda katika machozi ya maombi. Wakati tunakwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, juu ya jambo hili Baba nisaidie, siwezi peke yangu Jehova, ninaiona talaka, lakini wewe ni mwanzilishi wa ndoa Jehova, ni mwanzilishi wa maisha Jehova. Nimepoteza mtaji mara nyingi, nimepoteza kazi mara nyingi, lakini Bwana uinuaye mnyonge toka mavumbini, yabadilishe majira niliyo nayo. Ni asubuhi ya pekee ambayo ninaiona neema ya Bwana mahali hapa. Kuna mtu anabadilishiwa majira yako utakapokubali kusonga mbele na Yesu. Hatujapoteza kumwamini Bwana, yuko Mungu tunayemtegemea. Usikubali kukata tamaa. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine usipendepende raha raha tu. Mpentekoste unatakiwa ujue kukabiliana. Usikubali. Leo tuna vijana wanaanguka. Unamkuta binti anachumbiwa, kakijana kanamwambia unajua sasa, yani unajua sasa tunafanyaje? Angalau basi. Yani sijui ni utelezi mnaotoaga wapi vijana wenzangu. Hasa mnajua ni shetani tu baba mchungaji alinipitia nikateleza. Unajiuliza uliteleza palikuwa hapa na utelezi kiasi gani? Maana Mungu anakujua vile vile ulivyo. Anajua maisha yako, anajua unaishi uhuru wewe, anajua hata hoteli ambayo ungehisi ukajifiche huko unakotaka tendee dhambi, hata kama ni kificho Dar es Salaam kwenye hoteli mbalimbali ambazo ungehisi ukajifiche pa, yeye anajua. Na ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego wakasema tunasimama hadharani kumkatalia mfalme. Haijalishi mawaziri wanainama na vitambi, maaskari wanainama na heshima zao, sisi hatujapata cheo kikubwa, hatuiname mbele ya sanamu ya Nebukadneza, tunasimama kumwangalia Mungu. Nisikilize nikwambie, usikubali kushawishika kwa vifedha vya watu. Tafuta za kwako, mtegemee Mungu. Chagua nafasi ya kumwangalia Bwana, ili Mungu anapokupa nafasi ya kunyata kwa ndoa, kunyata kwa maisha, kuinuliwa kihuduma, kutembea kwenye viwango vingine, Mungu akupe nafasi ya kujua ya kwamba heshima ulio nayo ni Mungu kaileta. Hata huo uzuri mpaka wakakuona unapendeza ni kwa sababu ya Yesu uliyempata. Ndio, unapoanguka dhambini unaifedhesha mbingu, na Mungu anahuzunika, anashangaa, huyu mpendwa vipi? Maana wewe ndiye unayefyeka mapepo ya juu, ya hewani, ya mizimu ya ukoo, ya nchi kavu, yote unapiga. Alafu mwisho sana, shetani alikupitia wapi? Wewe ni ndugu na shetani, ndugu na shetani. Watu hawa watatu walikabiliana uso kwa uso, wakijua huyu ni shetani anavuruga Mungu wetu, anasababisha tupoteze mwelekeo, na hatukubali mwelekeo wa adui. Tunasimama upande wa Bwana. Uelekeo wa Mungu ni Mungu asiyeaibisha. Kwa hiyo walisimama upande wa Mungu hata wakauona ushindi katika maisha yao.